Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, na unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia moja moja kiganjani kwako kwenye simu yako. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania, basi niandikie unatoka nchi gani, nami baadaye nitapita kusoma na kuweza kujibu comment zako, na pia naziona kabisa kwenye upande hapa studio. Bana, nimekusogezea story kuhusiana na Young African kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa siku ya jana. Unafahamu mpaka Haji Sunday Manara akaweza kuzungumza ni ushindi ambao ameweza kuupata Young African kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo namba 31, yani mchezo wa 31 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Yanga. Unafahamu Mnyama Simba yeye alicheza kule juzi kwenye CCM Kirumba ambako alikuwa anakutana na Tanzania Polisi na kuweza kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, japokuwa wengi walikuwa wanaweza kusema kwamba ni ushindi finyu na kwamba mnyama Simba anaelekea kubaya, lakini hatujajua huko mbeleni mambo yatakuwaje. Sasa ushindi wa Young African umeweza kumgusa Haji Sunday Manara na ameweza kuzungumza baada ya Young African kuweza kumbamiza Mwadui goli 3-2. Mechi hiyo ilikuwa ni ngumu, dakika za katikati, yaani kuanzia dakika ya 42 kuendelea, Young African tuseme kabisa mlima ulikuwa umeweza kuwaelemea kwa sababu mambo yaliweza kubadilika, ambapo Mwadui alipoweza kuwapiga bao la pili na kuwa ni 2-1. Sasa shughuli ikaanzia hapo, Young African wakaanza kuhesabu kama hii game tayari wameshaanza kupoteza. Mashabiki ambao walikuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao walikuwa wanatoka mitaa ya mbali, walikuwa washaanza kuchomoka kwenye uwanja huo kwenda kuangalia nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini dakika za mwishoni mwalimu Nabii akaweza kunyanyua mtu hapa, nazungumzia Waziri Junior, na kuweza kufanya mabadiliko na kumtoa Ntibayo Kiza, lakini mambo yakaja kubadilika, shughuli ikaweza kusimama kabisa, ikawa ni 2-2. Mwisho wa siku mambo yakabadilika ikawa ni 3-2. Sasa msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza kwa sababu kunaelekea Julai 3 mechi ya Simba na Yanga, na ameweza kutoa kauli yake baada ya ushindi huu ambao Young African wanaosema kwamba ni salamu kwa mnyama Simba Julai 3. Sasa Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuelezea hali ambayo anaiona kwa timu ya Young African. Na kusomea kile ambacho aweza kukiandika, na anasema kwamba Utopolo wameanza kuchangamka kuelekea Julai 3, yani ikimaanisha kwamba Yanga wameanza kuchangamka kuelekea mechi ya Julai 3, dabi ya Kariakoo, na kuendelea kusema kwamba tutawapiga bila visingizio kwamba wana timu mbovu. Yani kwamba anachodai kwamba hapa Simba ataenda kuwafunga Yanga bila visingizio kwamba timu yao ni mbovu, kwamba walikuwa na kikosi kibaya, yani anaenda kuwafunga, anachodai kwamba anaenda kuwafunga wakiwa kamili gado, yani kwamba wako fiti na wakiwa na pointi zao kabisa, murua kabisa. Unafahamu sasa hivi ni alama 3 tu ambazo mnyama Simba anamzidi Young African, akiwa tayari mnyama Simba amecheza michezo 28, huku Young African na michezo 31 akiwa na pointi zake 67, huku nafasi ya pili akishika Azam FC akiwa na pointi zake 64, nafikiri hapo kama sijakosea vizuri. Sasa kwa hiyo unaweza kuona nafasi gani ambao kila mmoja anaitafuta. Mmoja anatafuta ubingwa, mwingine anatafuta kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika akiwa anashika nafasi ya pili. Sasa haijajulikana nafasi hiyo atakwenda kuichukua nani kati ya mnyama Simba, Azam au Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii kutoka hapa Winner Media. Bana, asante kwa kunisikiliza.